Katika mkoa wa Manyara, jumla ya watiania 82 walijitokeza kuchukua fomu za kuwania ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi katika majimbo 7 ya mkoa wa Manyara, na zoezi hilo lilikuwa limeanza Juni 28 la uchukuaji fomu. Na ikumbuke kwamba katika majimbo hayo 7, katika jimbo la Babati mjini palikuwa panawatia nia kwenye nafasi za ubunge walikuwa watia nia 17, wanawake wakiwa 4, wanaume wakiwa 13. Na miongoni mwao alikuwepo ni Pauline Gekul ambaye huyu ni mbunge wa Babati mjini ambaye anamaliza muda wake, na ikumbuke kwamba aliwahi kuwa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kabla ya kuhamia kwenye Chama cha Mapinduzi. Na katika ule mchakato awali yeye alishika nafasi ya tatu kulingana na kumbukumbu zilizopo, lakini akaenda akateuliwa kuwania ubunge katika jimbo hilo la Babati mjini. Taarifa ikufikie ni kwamba wa kamati ya wilaya katika eneo hilo imemfyekelea mbali naibu waziri huyu wa zamani wa michezo ambaye aliondolewa katika nafasi hiyo kutokana na tuhuma za unyanyasaji na ukatili ambao inadaiwa alikuwa ameufanya kwa kijana mmoja. Kwa maana hiyo, nafasi yake hii ili anusurike aweze kugombea, basi anasubiri maamuzi ya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyofanya msimu uliopita. Na ukumbuke kwamba kamati za wilaya na mkoa kazi yao wao ni kutoa mapendekezo, sio kufanya maamuzi. Maamuzi ya mwisho yanafanywa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ambayo itarejesha majina matatu ambayo yatapigiwa kura. Weka komenti yako chini na usisahau kusubscribe.